Ni producer wa Jahazi na ulikuwa umefanya kazi karibu sana na Ephraim Kibonde. Hebu tuambie habari za msiba umezisikiaje?
Mi jana nilijaribu kuuliza kwenye group letu la Jahazi kwamba kama tunaweza nikafahamu hali ambayo, maana tulipotoka Bukoba ndo tukasikia kwamba anaendelea tofauti. Kwa hiyo baada ya pale nikabidi nimuulize Gardner kwamba mzee anaendeleaje, mbona nampigia simu simpati. Sema mimi na chat sana na mtoto wa Kibonde Junior. Jana nikachati naye akaniambia, ah brother, ndo nimeongea naye asubuhi mzee amesema iko sawa. So asubuhi naamka ile kwa sababu ya kuandaa Jahazi kipindi cha msiba huwa hatufanyi show kubwa sana. Baada ya pale naingia kwenye group la ofisi ndo naona kwamba RIP Kibonde, RIP Kibonde, RIP Kibonde. Kwa hiyo nikabidi kuna watu wakanipigia simu wakaniambia nenda ofisini. Nimefika ofisini ndo kweli kaka amekufa.
Okay, kwa taarifa za awali nasema kwamba Kibonde alikupa priority kubwa sana baada ya kukutoa Tanga na kukutengenezea maisha mengine tofauti. Utamkumbuka kwa jambo gani kubwa?
Kwanza nimefika mjini hapa, yeye ndo kama babangu, kwa hiyo ndo kama mlezi wangu. Na alikuwa anaishi kwa kujiamini kwa sababu alionitoa yupo hai. Kwa hiyo kwenye maisha ya kawaida mtu ambaye amekutoa alafu anakuaminisha unaweza, alafu unafanya kazi na kwa kipindi cha miaka yote watu wanaamini unaweza. Ruge anaamini unaweza. Kwa hiyo unafanya kazi anakuaminisha unaweza. Kibonde anaenda South Africa anafanya show, anajiamini kwamba Abduli anaweza. Kwa hiyo mimi kinachoniuma ni kwamba aliwahi kuniambia kwamba mdogo wangu, aliwahi kuniambia mbele za watu, Kibonde ni mtu wa masiala sana. Akaniambia Abdul, mwaka ujao unanunua gari. Mwaka ukafika nikanunua gari. Juzi akaniambia Abdul, yeah, baada ya miaka 2 utakuwa na maisha makubwa sana. Kwa hiyo kila kitu ambaye alikuwa akiniambia kwa sababu anaamini mimi napambana. Na yeye kila siku akaniambia, hata usiku ananiita sometime, Kibonde si unajua mtu wa kutoka. Kwa ananiambia Abdul, mdogo wangu, mimi ninachoona ni kwamba utafika ninapotaka mimi, kwa sababu yeye ndo alionitoa, na sio kwamba alinitoa tu Tanga, hapana, mimi nilikuwa RFA na yeye ndo aliniambia huwezi kufanya kazi Clouds bado kidogo, sasa hii nenda kafanye sehemu nyingine alafu nitakuita. Nikaenda alafu ndo akaniita nikaja Jahazi miaka iliyopita. Kwa hiyo yeye ni babangu na sio kaka tu. Na chingine ni kwamba hata watu ambao wanafanya nao show, Kibonde, Gardner, George, wao wote wanataka mimi nifanikiwe na mimi nataka wao wafanikiwe. Kufanikiwa kwa wao ni kuandaa show nzuri kwa sababu wao wanaweza kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo Kibonde ameondoka, mimi tumekutana msibani, mimi sikujua kwamba Kibonde atarudi. Mimi nimejua kwamba Kibonde atarudi. Na hata jana nimetaka kumpigia kumwambia kwamba mzee, mwaka huu tunaua, kwa sababu mimi na yeye tunaposifiana tunasifiana kufanya kitu kizuri. Kwa mzee, mwaka huu tunafanya kitu kizuri. Mimi nikifanya kitu kizuri ana enjoy, ananiambia kabisa mdogo wangu tunafanya kitu kizuri. Mimi niko radhi nitafute makamera, mimi na Kibonde my daddy ni babangu, Gardner ni babangu, kwa sababu tunapenda mafanikio. George ni my brother. Ndio maana unaona kwamba wao wanajua mimi naishije.